Bana, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Dr. Mohamed Hamis.
Yes, niko poa, nimejaa tele, msemaji wa Simba VPA.
Sawa sawa. Leo mmevunja uteja.
Furaha kubwa sana baada ya uteja wa miaka miwili kukosa matokeo hapa ya kuridhisha katika ardhi hii ya Ruangwa kwenye uwanja huu wa Kassim Majaliwa.
Goli 3.
Sasa leo tumevunja uteja rasmi, tumepata ushindi mnono wa bao 3 na alama 3. Tumefurahi. Bao 2 ambazo zimefungwa na Charles Ahoua zimemfanya kuwa man of the match wa leo. Ameendelea kujaza kabati yake ya tuzo ambazo kimsingi mwaka huu anaweza kuwa ni mmoja ya mchezaji ambaye anaweza kuwa mchezaji bora wa msimu. Lakini pia goli ambalo amefunga Steven Desse Mukwala, striker left kuliko goli. One of the best goal ambayo sijawahi kuiona. Amefanya miguso mitatu, touching balls kwenye 14 zone, kwenye box la penalty box, miguso mitatu tu akascore bonge moja la goal. Wonders, wonderful. Yani striker mzuri hahitaji kucheza dakika 90. It's just only apewe nafasi chache aoneshe uwezo ambao anao, namna gani ambavyo anaweza kufanya ile clinical critical finisher. Ndio kitu ambacho leo Steven Desse Mukwala amefunga. Wow, Steven Desse Mukwala is a man to watch.
Bwana anasema leo mpaka mtu apewe nyekundu ndo mshinde.
Hapa yani leo ilikuwa watake wasitake watafungwa. Hata ingekuwa 15 leo walikuwa wanafungwa leo. Kaka, tumekuja Ruangwa hivi uone uwanja ulivyojaa. Mabasi yametoka Dar es Salaam, mabasi 12 ya matawi 12 yametoka Dar es Salaam. Kuna watu wamesafiri kutoka Chitohori na Mtumbo, wengine wametoka Songea, wengine wametoka Mtwara, Masasi, wamekuja kutizama hii mechi, ndio maana unaona uwanja mzima umejaa. Leo ilikuwa ni jihadi kaka, tunataka alama 3. Wewe umeona wenzetu umoja GSM ambao wanasaidia kupata matokeo. Juzi umeona maigizo pale. Mechi inapigwa ya Soncha na Kapeto, Jimmy na Bakari, Aisha na Abdalla, Abdalla na Dula. Juzi umeona. Mpaka nyinyi waandishi wa habari mmekasirika, mnakwenda kuangalia mechi ambayo haina ladha. Ni bora ukatizame kina mama wale wanaovaa sare za videra pale Buza kwa Mparangi wakiwa na sultana, ulipie 5,000 utapata faida na utamu kuliko kutazama Yanga ikicheza na Singida Black Stars. Ndio kweli kweli, tumeona maigizo. Leo mbona mchezo hapa? Benchi zina hamaki. Benchi la Namungo ina hamaki, benchi la Simba ina hamaki. Mchezo una intense kubwa, una tension kubwa. Maana yake ni mchezo kweli. Watu wameenjoy football. Kabudi, Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa, michezo. Umeona ameenjoy mpira kwa mara ya kwanza, ameonekana kwenye soka leo Kabudi, na mmemhoja amesema ameenjoy football, mpira mchezo mzuri. Umeona anafurahia. Ya leo ulikuwa unaona Simba anaweza akapoteza au Namungo anaweza akapoteza, namna ambavyo watu kuwajibishana nini majibishano. Tactical approach ya Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, anaijua Simba ndani na nje, ndani, in and out. Umeona namna ambavyo alikuja na tactical approach nzuri ya kuretain Simba Sports Club wasicheze mpira ambao wameuzoea. Unanielewa? Ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa most of time Namungo wanacheza kwenye eneo lao la nyuma, low block, na kwa press Simba kuwafanya wasiwe hatari kwenye eneo lao la mwisho la umaliziaji. Walifanikiwa successful, unanielewa? Na ndio maana unaona muda most of time walikuwa wanacheza mpira kugusana kwa sababu ya hiyo intactness game ambayo walikuwa wanacheza, game ambayo ilikuwa ni very intense. Unanielewa? Kwa Mwalimu Mgunda amefanikiwa kuwasoma Simba, isipokuwa namna ambavyo wamecheza alafu beki zake ndio zimewapelekea madhara kupoteza magoli, kuconcede magoli mawili ya haraka na hatimaye goli la tatu, lakini walikuwa wako bora sana kwa kuzuia. Nimewapenda kwenye eneo la katikati ya kiungo, unaona jinsi ambavyo walikuwa very sharp kuweza kuineutralize kiungo cha Simba. Walikuwa wazuri leo. Kwa hiyo nisema ni tumepata mchezo mzuri, tumeenjoy, wana Ruangwa wamefurahia mchezo, wa Makua, wa Mwera, wa Makonde. Leo wameenjoy mpira mzuri ambao sio mpira wa maigizo kama wenzetu ambavyo wanafanya.
Okay.
Kaka, ndio mpira ni si umeenjoy kaka. Profesa amekaa pale. Profesa Kabudi Palamagamba ni moja wa wasomi wakubwa katika taifa hili ambalo tuna hadi degree 11. Ile mzee. Leo amekaa pale mzee wa watu, waziri wetu wa utamaduni, habari, sanaa na michezo. Ameenjoy mpira, anafurahia. Sio mpira wa maigizo wa juzi, mpira ambao hauna ladha, mpira ambao unajua Yanga lazima ashinde. Unaona nzuri? Yes. Na nimpongeze refari wa leo. Tungekuwa na marefari 10 kama hawa katika taifa letu la Tanzania. Wallahi nakwambia, wallahi jadu nakwambia. Taifa hili la Tanzania soka lake lingefika mbali. Inawezekana ligi yetu ingefika namba 2 au namba 1 baada ya Afrika kwa ubora. Kuwa na marefari kama hawa waongezeke, ni marefari ambao wazuri, wanazingatia professionalism, weledi na misingi yao ya kazi na tumani, na wanasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Tunakuwa na refari ambaye ukifanya madhambi hapo hapo na react. Unaelewa vizuri? Pigo za penalti leo zilikuwa 3. Ni kweli clear penalty. Ingekuwa Ramadhani Kayoko mzee wa Zaburi tano mstari 6 angepata. Lakini leo umeona Kapombe kafanywa madhambi kwenye penalty box 2 ametenga. Hawa ndio marefu tunawataka sisi.
Wanaosimamia ukweli, sio marefa hawa mchongo kina Ramadhani Kayoko. Mimi ningekuwa na mamlaka nchi, Ramadhani Kayoko angeozea gerezani kabisa, hafai kuwepo na taifa kwa mpira taifa hili.
Unatamani refa wa mchezo huu wa leo achezeshe mechi yenu ya tarehe 8?
Kabisa refa leo achezeshe dabi. Huyu ndio refa. Wanawekaga marefa hawa, marefa kama hawa TFF na bodi ya ligi wanawekaga wapi? Marefa wazuri kama hawa mbona mnawafichaga? Hawa ndio marefa kuchezesha dabi hawa ambao wanasimamia sheria. Ukimtukana kadi ya njano, ukifanya faulo njano, yaani hivyo. Na leo alikuwa na ametumia hekima. Kama asingetumia hekima ya refari wa leo, hawa wachezaji wa Namungo kwa kadi nyekundu tatu. Unaona namna ambavyo alikuwa akifanya maamuzi, wanakwenda kumzonga zonga, wanataka kumshambulia, wanataka kumpiga. Ingekuwa refari mwingine, wangekuwa nyekundu kabisa wachezaji wanne. Katumia hekima na busara. Hao ndio marefari tunawataka kwenye soka. Walikuwa wapi? CEO Almas Kasongo, rais wetu Karia, mnawafichaga wapi marefari wazuri kama hawa? Hawa ndio marefari wanatakiwa wachezeshe dabi, sio kina Kayoko hawa wanatumiza. Unaelewa? Nimpongeze refari wa leo kabisa, amesimamia weledi na misingi. Lakini nimzungumzie Jean Charles Ahoua ambaye leo amekuwa ni man of the match. Ametoa mchezo mzuri sana leo Jean Charles Ahoua. Amekuwa man of the match. Nimpongeze kwa consistency nzuri ambayo kila game amekuwa kuna kitu akiongeza zaidi. Na leo umeona amefikisha goli 10. Amekaa kwenye top ya wafungaji, kuna goli 10 na assist za kutosha Jean Charles Ahoua. Lakini leo Leonel Ateba hakuwa kwenye form kabisa. Niliona mwanzo na wakati anapewa ile pigo la penalty, niliwaambia washikaji zangu pale, hii penalty afungi. Leo hana siku nzuri mchezoni. Na kweli akakosa.
Kwa kumalizia Dokta, Azam anakuja.
Azam kadro leo na Coast. Shemle Abedi Arusha. Yaani Azam tutawapakata, tutawapiga vitasa Azam mpaka wakome. Tutawapakata Azam, tutawapiga vitasa mpaka watuambie kwa nini siku hizi na wao wanashirikiana nyuma mwiko.
Ah bwana.
Kaka, siku hizi wanashirikiana nyuma mwiko. Kaka, siku hizi Azam
Nasikia yule ndo timu yenu kuchukulia kweli.
ni washirika nyuma mwiko.
Unasema tawi lenu.
Mna Yusuf Bakhresa mwanachama wa Yanga, hujui? Fuatilia kaka, mpaka kadi yake mimi najua. Sio Popat, Abishe ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Popat Abdulkamini. Namjua. Abishe na akiona video hii atoke hadharani akatae. Ni mwanachama wa klabu ya Yanga, sio Popat. Tunamjua. Na ana kadi kabisa. Na ni mapenzi yake yako Yanga. Na siku Yanga ikifungwa na Azam analia, anakasirika. Unaona vizuri? Siku Azam ikifungwa na Yanga anachekea kwenye kwapa. Kwa hiyo tunajua kwa wale washirika wao siku hizi wanawafeva kila kitu. Na ndio maana biashara ya Azam na Simba sasa hizi imekuwa ni ngumu kuliko Azam na Yanga. Sasa Azam na Yanga wanauzana wachezaji, tunajua. Kwa sababu wao ni washirika wao. Kwa kimsingi tunashukuru umoja wa GSM tumeendelea kuupiga. Leo walikuwa wameahidiwa milioni 50 hawajapata, tumewagonga 50 zimeisha. Kwa kikubwa hapa tutoka hapa ndugu yangu Jadu wakaribisha pale hotelini tukale kuku, samaki wa hapa. Kesho kujiandaa safari ya kwenda Dar es Salaam, tukajiandaa na dabi ambayo tunaamini tukishinda dabi ya tarehe 24. Tulikuwa tumehesabu michezo minne. Mchezo wa leo alama 3 tumeshinda tiki. Mchezo tarehe 24 tukishinda. Mchezo tarehe 1 dhidi ya Kosi uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha pale tukishinda. Tukashinda na mechi tarehe 8 mechi ya dabi, tunatangaza ubingwa.
Shukrani, kila la heri.
Kila la heri ndugu yangu.